Nimejifunza kupitia wenzangu ambao wameshatangulia mbele ya haki, baadhi ya wasanii. Nimeona namna ambavyo tunawaaga, nimeona kama Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuongea, basi mimi leo nazungumza kwa sababu ninaamini kifo kipo na ninaamini siku moja nitaondoka kwenye hii dunia. Kuna vitu sivitaki. Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba sana kwenye hili. Najua kwamba ukishafariki ushaachana na ya dunia, inategemeana ulifanya kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kukupa athari. Nisiingie deep sana huko, lakini mimi nina familia, nina mume, nina watoto. Nina watoto ambao napambana kuwalea katika misingi ya dini. Mume wangu yuko kwenye misingi ya dini, familia yangu. Nisingependa muwape maumivu mara mbili. Sitaki nikifa nipostiwe mapicha. Sitaki. Najua picha ziko nyingi sana zimesambaa, nyingi sana, ambazo hazina heshima. Naweza kusema niko uchi, sina stara. Leo hii mtoto wangu aache maumivu ya kulia mama yake amempoteza, analia mama yake anadhalilishwa, anawekwa uchi, wakati yeye anapambana na mstiri mama yake. Kule anawekwa uchi, anamstiri mke wake, kule anawekwa uchi. Nawaomba sana ndugu zangu, msiniposti mapicha wala hayo madudedude niliyowahi kuyafanya, kwa sababu naonaga tukifa ndo hayo madude sasa ndo hata kama yalikuwa hayachezwi ndo yanachezwa. Mimi sitaki. Mimi sitaki ndugu zangu. Mimi si ndo nilofanya? Mimi sitaki. Yazimwe kuanzia sasa, niko hai mpaka nikifa. Umesikia nimekufa, umehuzunishwa na msiba wangu, huzunika, lia, njoo unizike. Na kama ni mwanamke usije uchi, njoo na stara. Nawaomba sana.